Pili.
Hizi mada ya pili tunazungumzia shule bora kwa mwanao ni ipi? Maana Watanzania tumezoea tunampeleka shule mtoto wangu, nampeleka shule, nampeleka shule.
Shule shule.
Je, tunaangalia shule bora ni ipi au tunampeleka tu shule ili mradi shule
Kitu gani cha kuzingatia unapochagua shule kwa mwanao? Kama taifa, serikali iboreshe shule kwa njia gani? Shule nzuri iwe ipi? Wanafunzi wanataka shule na gani? Wazazi, shule bora ni ipi? Tukiwa na Watanzania. Dada, hilo pako rangi nyeupe yenye vigae
iliyopakwa rangi? Imepakwa rangi na vigae au mabati yale ya sasa hivi wanasema mgongo wa nini?
Mungu akobe.
Mgongo wa kobe.
Dada,
Mi nadhani tunapozungumzia shule bora, kwanza lazima iwe na walimu wa kutosha, walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kutosha katika fani ya ufundishaji.
walimu wengi.
Najua shule nyingi zinakosa madawati.
Naam.
Madawati ni kitu muhimu sana kwa wanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa amekaa chini huwa hata kuandika huwa anapata matatizo. Mimi nadhani langu ndio hivyo, wala si majengo wala si nini, ni walimu sasa walimu.
Sio kufaulisha, wanaofaulu wengi mitihani.
Nadhani walimu wakiwa wanafanya kazi na ni walimu bora watafaulu.
Sio kupaka lipstick na rangi, mwalimu anapendeza darasani.
Wapi.
Kuna umuhimu wa kuchagua shule kwa mzazi.
Unajua kwa nini mzazi anachagua shule? Anaangalia kwanza, je, vile vinavyohitajika kama shule vipo? Kuna walimu wa kutosha, kuna vifaa vya kutosha vya kufundishia, eh? Labda kuna viwanja vya michezo, eh? Ile ndio utasema kwamba hapa nampeleka mwanangu.
Sasa kufaulisha, je, wanafunzi wanafaulu sana sababu wengi wanaangalia matokeo. Shule inafaulisha sana ndio shule bora. Je, hii shule tunawapeleka wanafunzi wetu kufaulu mitihani, kuelimika, kuwa na akili ya wazi, kujua kudadavua maisha, kupambana na maisha, kucheza mpira, kuongea Kiingereza, eh?
Kucheza au kucheza mpira tu, kuongea Kiingereza. Na asilimia kubwa ya watu wengi sasa hivi mtoto ajue Kiingereza.
Mommy, hello, good morning. Ndio shule nzuri. Kitu gani unachosema hapo?
Shule bora ni ile inayomjenga mtoto kiakili, kifikra na kimawazo. Yani inamjenga kwamba hata nikimaliza mimi kama mtoto au mwanafunzi natakiwa baadaye niwe nani, nifanye nini, eh? Na sio kwamba eti shule bora ni ile ya kufaulisha. Mtu anaweza akafaulu, lakini bado uelewa, ufahamu wa kuchanganua mambo hana mkubwa, eh?
Hali ya shule zetu ni bora, sio bora? Ukiangalia sasa hivi hali ilivyo, tumeingia mwaka mpya, ikoje?
Tukisema labda hizi international kidogo wanajitahidi, lakini hizi ambazo ni za government, hizi ambazo ni local, ambazo zinachukua watu wengi ambao ni hata ni wa uwezo wa chini wanaweza kuwapeleka watoto wao pale, bado haijafikia kiwango kinachotakiwa.
Private hizi schools wanakimbilia kufundisha English. Watoto kweli wanajitahidi, wanaongea English, lakini sidhani kama vile pia hata spellings wanaandika vizuri sahihi, kwa sababu walimu wengi pia sidhani kama wanao wale ambao wana ujuzi bora, sidhani. Kwa hiyo.
Kutokana na tafsiri yake dada, kuongea Kiingereza ndio kuelimika, ndio shule bora, eh? Kwa hiyo ukifika shule, good morning teacher, Kiingereza wanamwaga, basi hiyo ni shule bora.
Alafu mimi iliniua siku moja. Mambo haya ya Kiingereza kipindi cha zamani nilikuwa sijui. Nikaonana na mzungu, mzungu akaniuliza good morning. Nikamwambia morning hayupo hapa siku hizi, kahamia nyumba ya pili.
Unaona?
Akaniambia why? Nikamwambia alishawahi asubuhi aliwahi kupanda gari. Kiingereza hichi.
Vipi? Kiingereza.
Hey.
Sio kwamba labda shule ambazo wanafundisha Kiingereza, hapana.
Si ndio bora hizo?
Simaanishi kwamba zenyewe ndio bora, kwa sababu sasa hivi unaweza kawa mtoto hata anasoma Kiingereza anafanya kama vile anakariri, haelewi hata ni kitu gani anachokizungumza. Unaona? Kwa hiyo simaanishi hivyo, inatakiwa azungumze anachokitamka, je, anakielewa?
Alright, Watanzania endelea kuongea, tushushe watu, tukirudi mada inaendelea.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana mokaise. Tulia juu ya kitogeza sauti.
Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala na mada inaendelea ndani ya Daladala. Tunaangalia umuhimu au shule bora nini kwa Tanzania. Mama, zamani enzi zenu zilikuwaje? Ubora wa shule ulikuwa unaangaliwa vipi ukikompare na sasa hivi enzi zenu?
Ubora wa shule za zamani tulikuwa tunapata vifaa kama kawaida, tulikuwa tunakaa kwenye madeski kama kawaida. Alafu tulikuwa tunafundisha, walimu walikuwa wanafundisha vizuri sana. Mtoto wa sasa hivi na wa zamani, wa zamani anakuwa anajua kusoma kuliko ni huyu wa sasa hivi. Kwa hiyo mtoto anatakiwa apate tu elimu, apate asome vizuri, Na maisha yake aweze kuendeleza maisha yake na nchi yake.
Ukimchukua mtu wa darasa 4 wa miaka ile, yani kwanza confidence, anavyofikiri kimaisha, amefika mbali mzee wa watu, na darasa 4 anaweza
Dadi, sio miaka ile, hata yule ambaye aliyosoma kipindi cha zamani ambaye sasa hivi ni mzee, nenda kaongea naye Kiingereza chake anavyoongea.
Si ndio? Kiingereza, amefanya investment, ana viwanja vyake, amesomesha watoto wake, yani kimaisha kwa ujumla amejimudu.
Alafu kingine, zamani darasa moja tulikuwa tukai watu 50. Sasa hivi darasa moja wanakaa watu 100. Sisi darasa moja wamezidi 20, 25.
Tunaendelea na mada, lakini wakati wa kucheka umefika. Bwana James Gayo, una nini leo kwenye katuni?
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Tufanye nini? Tujuaje shule ni bora ili tutengeneze hizo shule nyingi?
Mimi nashauri kitu kimoja kwamba serikali, kwa sababu sasa hivi mashuleni hakuna walimu, alafu na vile vile pamoja hakuna walimu, kwamba vile vile na mazingira vile vile ya kufundishia si mazuri kwa sasa hivi.
Naam.
Kwa sababu utakuta nyumba za walimu serikali inaahidi kwamba itajenga, mpaka sasa hivi haijajenga inavyotakiwa kwenye viwango vile inavyotakiwa. Umeona? Sasa naomba serikali jitahidi kwamba iwaboreshee walimu katika mazingira mazuri.
Sababu walimu wakiwa hawana chakula, wanakaa mbali, hawezi wakawa na nia, ule wito aliokuwa nao unakuwa unashuka. Kwa kweli pia na serikali inahitaji kuangalia ni wanafunzi sehemu wanazoishi. Tuseme labda mtu anaishi Gongo la Mboto anasoma Msasani, hiyo pia ni mbali, ni mbaya sana.
No.
Ndio, ni kweli unasoma Msasani. Hebu ukiangalia pia usafiri. Sasa shule bora labda inapatikana Msasani na wazazi wanaishi Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Sasa wafanyeje hapo? Kuna tatizo.
All right.
Mtoto atachelewa shule na sijui kama anaweza akawa na pia na kupenda, anaweza akaipenda shule. Kwa hiyo watoto wanaweza wasipende shule kutokana na mazingira wanayoishi na usafiri na walimu pia. Akifika kule mwalimu pia anakuwa labda mkali, amuulizii kwani tatizo ni nini,
Kali sana.
Ukiangalia na hasira na
akawasiliana pia na wazazi wake, anakuwa na haulizi. Kwa hiyo labda anampiga mtoto, na akifika nyumbani umerudi shule, mtoto labda amechoka, ana njaa, afanye hajachota maji, mama pia anaanza kumpiga mtoto. Kwa hiyo mtoto aweza akajielezea tatizo. Kwa hiyo pia ninaona kwamba watoto wanabanwa kote, nyumbani hata shuleni.